Mchezo umemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa zikikutanisha timu ya Dar es Salaam Afrika na Mamelodi Sundowns. Mchezo huu ukimalizika kwa kutoshana nguvu, timu zote kutoka sare ya bila kufungana. Mchezo huu ulikuwa na matukio kadha wa kadha. Sisi Real Media tunakuletea baadhi ya matukio tu yanayotokea katika mchezo huo. Paka huyo alikuwa anazurazura uwanjani, ambapo pia alikuwa hajui anaelekea wapi. Matukio mengine ni kama vile maofisa baadhi wa Mamelodi Sundowns walishindwa kuingia uwanjani katika tukio hilo ambalo lilileta kidogo mtafaruku kidogo ya Dar es Salaam jijini historia. Kwa hiyo polisi walifanya kazi yake vizuri na maafisa hao waliweza kuingia uwanjani na kuhakikisha kwamba mchezo huo ukachezwa. Lakini pia kulikuwa na tukio la mashabiki wa Dar es Salaam Afrika kuweza kuvunja geti na kuingia uwanjani, kwani walikuwa wanaona kama anachelewa. Kwani kama unavyojua mchezo huu Yanga wenyewe walisema katika mzunguko, vitu vya mzunguko, basi kutakuwa hakuna kiingilio. Kwa mashabiki hao walikuwa wanaona vile kucheleweshwa namna ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo uliokutanisha Dar es Salaam Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini mambo yalienda vizuri katika siku ambayo pia polisi wamefanya kazi yao vizuri. Ni leo ni jinsi ambavyo waliweza kuhandle mchezo huo na kutuliza pressure ya mashabiki, kwani mashabiki walikuwa ni wengi na wamefurika kweli kweli. Kwa hivyo tunalipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kazi yake vizuri. Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kushare video zetu. Bye bye.